Back. If you're just joining us, it's good to have your company. Now, one person has been confirmed dead, while two others are nursing serious injuries at the Coast General Hospital after they were attacked early morning in the Kimbeni area in Kisauni. Now, the two are said to have been attacked at 2 a.m., while the others are on their way home from one of the nightclubs in Mombasa. The attackers had covered themselves with masks, and it took the intervention of the night boda boda riders to save the two. It is said that they were armed with machetes. Coast-based human rights group Muhuri want the police to be more proactive when it comes to safety.
Mtu amepiga chuma. Hii ni chuma, mtu amepiga chuma kabisa. Ngeni sisi wana vijiji tusikubali wale watoto ambao ni wahalifu, ni watoto wetu. Nyinyi mna
Toka shughuli zangu kwenda kunywa, nilikuwa narudi nyumbani, ndio nimekutana na hao vijana. Walikuwa wakipiga kijana mwingine wa bodaboda, mimi kwenda kama kumsaidia, ndo akageukia akanipiga mimi. Akanipiga chuma hapa na hii mwingine chuma anidunga mkono na hapa. Hapa. Hey, asubuhi nikilala asubuhi mamangu alikuwa ananichukua sana nipeleke hospitali na hawa ndugu zangu. Tukasikia kuna wasichana wawili wameuliwa, lakini tukaenda kuangalia mmoja amekufa, lakini mmoja alikuwa bado. Ndio polisi wakakuja tukawachukua, wakatubeba na mimi pia ndo wakanileta huko hospitali.
Tume observe kuwa kuna a lot of insecurity. Hizi gangs ziko nyingi kweli, lakini suluhisho sio kuwaua pia zile gangs. Hapa inaaminika kuwa polisi wamezembea kikazi. Police are not proactive. Polisi wanangojea tu kitu ifanyike ndio wa react, wanapiga vijana marisasi wakiwaua, na saizi pia vijana ni kama wako wild, wametoka wako mashinani na wanaumiza watu, lakini yote naweza sema is because polisi hawafanyi kazi yao vilivyo, hawashiki watu, kuna a lot of corruption with the police. Mtu akishikwa wanachukua hongo, wanaachilia. Sasa vijana itabidi watu wawe wild.